Ya viwanda. SUMAJKT Chang'ombe Furniture Company Limited.
Mtazamaji, SUMAJKT TV leo ipo Chang'ombe Furniture. Hii ni kampuni ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT inayojihusisha na utengenezaji wa samani mbalimbali zikiwepo samani za majumbani, shuleni, maofisini na sehemu zingine mbalimbali. Na leo tutakuwa na mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii Meja Hemedi Mchwanga pamoja na afisa masoko, watatuambia na tutaona bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa hapa.
Mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya samani ya SUMAJKT Chang'ombe. Kampuni yetu inajihusisha na shughuli ya uzalishaji na usambazaji wa samani mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani, ofisini, mahotelini na maeneo mengine yote ambayo yanahitaji samani au bidhaa zenye mfanano wa samani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kihistoria, kampuni hii ina historia ndefu kidogo ambayo kwa ufupi nikielezea, kwanza ina uzoefu usiopungua miaka 50, na kabla haijawa kampuni ilipita pia kwenye hatua kadhaa, lakini iliendeshwa kama mradi chini ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa na jukumu kubwa la kutoa mafunzo kwa vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya kwa lazima, na wale wa kujitolea. Kwa hivyo mwaka 82 baada ya kuundwa kwa shirika la uzalishaji mali la JKT, ndipo kampuni hii sasa, wakati ule ikiwa kama mradi, ikawa sehemu ya shirika la uzalishaji mali ikizalisha samani zile zile sasa kwa faida, kwa maana kwa lengo la kufanya biashara. Na kuwa rasmi kama kampuni imerasimishwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020. So kama kampuni inaweza kuonekana kama changa kwa sababu ya kuzaliwa mwaka 2020, lakini kiuzoefu ni kampuni ambayo tunasema ina miaka zaidi ya 50, na muda wote huo imekuwa ikifanya shughuli zake bila kusimama hata mwaka mmoja. Kwa hiyo uzoefu wake ni wa kiwango cha juu sana.
Hapa sasa tupo na afisa masoko wa kampuni hii ya SUMAJKT Chang'ombe Furniture. Tutazungumza naye, atatuambia ni namna gani wanapata masoko kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinauzika.
Kwa ujumla, kwa kweli soko kwa ujumla soko lipo, na bahati nzuri wahenga husema kibaya hujitembeza na kizuri hujiuza chenyewe. Kama ulivyojionea awali kabla hatujaanza, umekutana na wateja mbalimbali kwenye showroom ya kampuni yetu. Maana yake ni nini? Maana yake hao ni wateja ambao wanakuja kutafuta nani samani za bidhaa zetu. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba samani zetu zina soko.
Nimekuja hapa SUMAJKT Chang'ombe. Kwa kweli nimekuja sio mara ya kwanza. Wamama wenzangu niwaambie kabisa, mimi kama mama ni mpambaji wa nyumba. Kwa hiyo nilishawahi kuja mara nyingine kuchukua furniture, nilishawahi kuja kuchukua hata za mwanangu kwa ajili ya zawadi ya send off, nilimpa sofa nzuri kutoka SUMAJKT. Kwa kweli ni imara. Wamama wote wenye shughuli za watoto wao, kitchen party, send off, waje wachukue zawadi nzuri katika furniture za SUMAJKT. Kwa kweli ni wakarimu, ni wanashauri vizuri na vitu vyao ni imara sana. Hutakaa ujute wa mama.
Samani mbalimbali na zenye ubora mkubwa zinazotengenezwa hapa SUMAJKT Chang'ombe Furniture. Lakini tumezungumza pia na mkurugenzi mwendeshaji, afisa masoko Na baadhi ya wateja tuliokutana nao hapa waliokuja kununua bidhaa hapa wameelezea namna wanavyokubali ubora wa kazi ya hapa. Naitwa Sajini Pomi sana, sambamba na Koplo Steven Mapunda tuliokuletea kipindi hiki kutoka hapa SUMAJKT Chang'ombe Furniture. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Tafadhali endelea kufuatilia matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter.